Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa Mwenyekiti wa vijana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa tawi la Captain Komba. Awali ya yote, samahani kama nitawasumbua, ningeomba tusimame dakika moja kwa heshima ya kumbukumbu ya Captain Komba. Mwenyekiti, kwa kweli kama familia, japo kweli ni rafiki yetu na sasa nimeambiwa ndio baba wa watoto wangu, kutokana na ukaribu uliokuwa na Captain, nashukuru sana sana kwa uwepo wako leo. Sikutegemea. Umeni surprise kama alivyonisurprise Jakaya Kikwete. Naye nilienda tu kimchezo mchezo. Kaona kaniambia, mama unataka nije? Ah, Captain Komba rafiki yangu nitakuja. Niliona kama ndoto. Kwa hiyo na leo naona kama niko ndotoni kwa sababu ni umepata madaraka hivi karibuni na bado uko katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata Mneki alinipokea vizuri kweli sana sana. Nawashukuru sana sana. Kwa hiyo bado najivunia kwamba Captain yuko hai. Ameondoka tu kimwili lakini yuko hai. Niwashukuru sana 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 tawi la Captain Komba. Sana. Kwa kweli kupewa jina na wakati haupo, kwa kweli mmemwenzi sana Captain Komba. Asanteni sana sana na Mungu awabariki. Na sitawasahau. Mngesubiri kidogo basi. Samahani, mngesubiri kidogo hizo nani nani. Asanteni sana kwa heshima mliompa marehemu Captain John Komba. Niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na familia yangu tulipanga mengi sana kuyafanya katika tawi letu la Captain Komba. Na bado tunayo mengi ya kufanya. Sio kwamba sisi ni matajiri, hapana. Ni kutokana na moyo aliokuwa nao Captain John Komba. Na mengi aliyapenda sana kuyafanya kuhusu chama chake. Kwa hiyo bado kama familia tutaendelea kusaidia tawi letu. Na niliwaambia viongozi wa tawi kwamba sasa naelekeza nguvu zangu kwa vijana. Mimi ni mwalimu mstaafu, najua vijana kwa kweli wanahangaika sana, ajira hazitoshi. Kwa hiyo nikasema nitapiga picha na familia yangu, tutawasaidiaje vijana waweze kupata kujiajiri yani. Na uzuri mwanangu ndio mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo ni Nasra, tutakuwa tunawasiliana kwa jambo kama hilo. Lakini mwenyekiti na Mneki, mimi ni mwanasiasa kindakindaki. Mimi natoka katika familia ya Mwakangale. Na Mwakangale nchi anajulikana, alikuwa na ndoa alioanzisha na Mwalimu Nyerere kupata uhuru mwaka 1961. Kwa hiyo ni mwanasiasa kindakindaki. Na ikawa bahati nzuri nikaolewa tena na mwanasiasa. Kwa hiyo chama changu nakipenda sana. Ila niseme mwenyekiti, chama tunakipenda sana. Na mwenyekiti wetu wa taifa Mama Samia tunampenda sana.
Sasa naomba, kuna wakati unataka kumuona mama kwa maendeleo tu. Unajua Mungu anagawa karama au anagawa kipaji. Kwa hiyo Mungu akikupa kitu, saidia na wenzako. Na ndio tulichokifanya mwaka huu kwa Captain, na tutaendelea kukifanya. Sasa unakuwa na shida ya kumuona mama mwenyekiti. Kama mimi kwa kweli nisingeweza, hata siku ile nimeingia kwenye ofisi yako, Mama Komba, Mama Komba, nisingeweza kupanga foleni ninapomsubiri mama kutokana na Captain alichokifanya nchini. Kwa hiyo sisi watu, na nimeona huwa tunakutana wengi katika nani hiyo, kwamba mwenyekiti wewe uko karibu na mama. Kuna wanachama wa CCM kindakindaki wanapenda kutoa ushauri, wanapenda kuwezeshwa ili waweze kusaidia watu wengine, sio wengine wanapewa kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Kwa hiyo katika siku ya Captain Komba, naomba unipelekee salamu yangu kwamba tunafanya haya, na tunataka kumuona mama, sio wakishasema mjane wanafunga ofisi, wanafikiri unaenda kuomba hela. Kumbe una mawazo ambayo yatamsaidia kuweza kuendeleza chama chetu cha Mapinduzi na kikaweza yani kusifika, Chadema isipae juu kuliko nani, kuliko CCM. CCM mnasema CCM ni chama nini, hakiwezi kunani. Kwa hiyo ndio hilo mwenyekiti, nikuombe na nitazidi kukuomba. Asante sana na nashukuru umesema unamkumbuka kijana wangu katika mambo ya chama, na mwenyewe alipenda kwa moyo wake kuingia katika siasa, na sisi tunamuunga mkono na anawafanya ili watoto wangu wasije wakapoteza nembo ya baba yao. Naitwa Mama Salome Komba, ambaye marehemu Captain John Komba alikuwa ua langu, waridi wangu, barafu ya moyo wangu. Karibuni sana.
Lakini pia ameambatana na watoto wake. Naomba dada Sara utoe utambulisho wa kutambue.
Asante sana. CCM oye! Naitwa Sarafina Komba, ni binti wa pili wa Marehemu Captain John Komba na Mama Salome Komba. Karibuni sana.
Asante sana. Lakini pia tunaye mdogo wake hapa, mfanyakazi wa TANESCO makao makuu.
Shasema tayari sasa. Na wasalimu katika kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Abbas Mtemvu oye! Jamani, naitwa Herman John Komba, ni mtumishi wa TANESCO. Karibuni sana. Karibu sana baba yetu mwenyekiti.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, nje ya Captain John Komba kuacha alama ya nyimbo tunazozitumia kwenye chama chetu, ni kwamba ametuachia kada wa chama ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa tawi hili, anaitwa Mr. Elias. Ni kijana ambaye anapashapasha misuli pale, ili mimi ninavyotafuta ngazi ya kuja kule juu na yeye nitamwacha pale kata akawe. Karibu usalimie.
Asante sana. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Mama Samia amechukua, ameweka wa CCM leo, shangilia, ushindi unakuja. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa majina naitwa Elias John Komba, ni mwenyekiti wa UVCCM tawi hili, pia ni mjumbe wa baraza wa wilaya Kinondoni UVCCM. Karibu sana baba, tunakupenda sana.
Walishangaa siku hiyo niko pale Kiramu, nina fomu ya ubunge nagombea ubunge, walicheka sana walioniona. Yaani ile ilikuwa tu kuwaonyesha watoto kwamba mimi nimethubutu, nyie mnashindwa kuthubutu. Na isije ikafika mahali jina la Captain Komba likaishia. Itabaki sauti yake, lakini katika ulingo wa siasa kama jina la babangu Mwakangale linaniuma mpaka leo, limepotea. Amepewa tu uwanja kule Mbeya unaitwa John Benedict Mwakangale. Lakini ni watu ambao Walifanya kazi kubwa sana. Sasa ili Captain Komba asisahaulike, mwenyekiti, sie tunatoa tu vitabu leo vya kumbukumbu ya Captain Komba. Mne kunakumbuka tulitoa Captain nani, Mheshimiwa Jakaya Kikwete alizindua. Kwa hiyo yale mabaki baki yale, ili watu ambao wamemsahau Captain Komba waweze kumkumbuka. Kwa hiyo tutatoa kwenye, tampa mwenezi, atatoa kwenye matawi yako 7 angalau kimoja kimoja, meza kuu, alafu vingine vitano naomba viende kwa mwenyekiti wa CCM Taifa. Wapo ambao kama mimi tunapenda sana kusaidia Chama cha Mapinduzi sana sana, lakini sasa tufanyeje? Tutumie njia gani? Kwa hiyo mengi ni hayo. Kwa vile wewe nakufahamu, tuko karibu sana kifamilia, nitakueleza baadhi ya mengine, najua tutasaidia, lakini niko tayari na familia yangu na nazidi kuifundisha familia yangu isaidie sana Chama cha Mapinduzi. Kimetulea sana mimi na Captain, kwa kweli hatuwezi kukisahau, tumelelewa mno. Kwa hiyo mambo yakikaa vizuri, tutaendelea kukienzi chama, tutaendelea kusaidiana, tutaendelea wazazi, tutaendelea vijana, tutaendelea kina mama wenzangu, tutaendelea wazee. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie.